Kaka, unasumbuliwa na nini kila siku jamani? Eh? Wewe kila siku ni wa kudondoka tu, kupoteza fahamu. Shida ni nini kakaangu? Si useme kakaangu kama kuna kitu kinakusumbua. Eh? Kila siku baada ya kufanya mambo ya maana, kila siku tunashughulika na wewe kwa kuzimia kwako. Kwa nini lakini? Eh? Hebu ongea, nini kinakusumbua kakaangu? Unajua kuwa mficha maradhi siku moja kifo utakuja kumuumbua. Ndio wewe sasa nakuona uko nakuelekea. Sema kaka, shida ni nini tukusaidie. Hayo sio maisha unataka kuishi.
We, Amina, ni maneno gani unaongea kwa kaka yako? Hivi unafikiri kweli kabla ya kuongea kweli we mwanangu wewe? Eh? Maneno kama hayo ni ya kumwambia kaka yako kweli? Amina, umekuwaje? Toka hapa. Kama huna vya kuongea na kuomba utoke hapa sasa hivi. Nisije nikakuzaba vibao bure. Tena ondoka sasa hivi. Sitaki kukuona tena hapa. Nenda huko nje au kalale. Maana unataka kutuletea su vitu vya ajabu hapa. Sawa?
Ah mama, kwani nimefanya baya lipi? Mimi naongea ukweli.
Toka, nimekwambia sitaki ngojera zako. Toka, nenda nje.
Sasa mimi nimeongea baya lipi jamani? Mimi nimeongea ukweli lakini wananifukuza wanatoa nje. Sawa, hamna shida. Baby wangu Lucas anapiga simu jamani. Hello baby.
Hello dear, vipi hali yako?
Salama tu mpenzi. Vipi, mke mwenzangu anaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu. Na nimekupigia mama, nikwambie tu nyumbani sasa hivi hali ni shwari. So kaka ameniambia ametoa go ahead mje. So kesho nitakuja kukufuata hapo, na naomba uambie wazazi wako na familia yako wakae tayari kwa ajili ya kesho. Sawa mpenzi?
Wow, baby, nimefurahi sana. Hatimaye siku yangu imefika tena. Sasa hivi nimefurahi sana baby. Yaani tena muda huu naenda kuambia.
Sawa dia, nakutakia wakati mwema na maandalizi mema pia kipenzi.
Asante dia, nakutakia na wewe pia mpenzi wangu maandalizi mema. Namshukuru sana Mungu. Hapa moja kwa moja nikamwambie mama ili wapate kujiandaa. Siwezi kusubiri tena. Mama,
Nini? Unaniita nini?
Jamani mama, yaani bado umekasirika tu. Usiwe hivyo bwana. Hiyo ni haki yangu kuuliza kakaangu anaendeleaje. Na lazima nijue nini kinamsumbua. Ila tuachane na hayo mama. Mama, muda si mrefu hapa Lucas amenipigia simu kwamba kesho tunatakiwa tuende kule kwao ili tukatambulishane kwenye familia yake. Hapa kati kulikuwa kimya kwa sababu ya mke wa kakake alikuwa alienda kujifungua. So naona sasa hivi naona mambo ndo yamekaa sawa, naona muda upo. Sawa mamangu, niambie hapa tunafanyaje?
Ni sawa. Sasa mwanangu, tunaendaje wakati unamwona kakako hapa anaumwa, eh? Kwani usisubiri mpaka kakako akipata nafuu akipona ndo twende? Unaonaje?
Ah, mama. Kwa hiyo kaka akiumwa tu vitu vingine vyote visifanyike. Aya akiumwa mwaka mzima itakuwaje? Mimi nachoona kwa sasa hivi kaka yuko vizuri tu. Dokta alisema drip zile zimemsaidia. Haya mambo ya kuahirisha vitu mama, mwisho wa siku tutakosa kabisa. Watagairi, wataona kama hatuko serious. Na labda hatutaki. Mimi nachoshauri mama, wewe baki na kaka kama unaona bado hayuko vizuri. Mimi nitaenda, nitahudhuria tu, nitawaambia kwamba nyie mna udhuru. Kwa hiyo isitoshe mlengwa ni mimi. Mama, naona hakitaharibika kitu hapo.
Mama, mi naona ni sawa tu, imekaa vizuri tu, hakijaharibika kitu hapo. Hata akienda yeye mwenyewe ni vizuri tu.
Ni sawa basi mwanangu, kwa hiyo ni kesho, si ndio?
Ndiyo mama, ndiyo, ni kesho.
Haya binti yangu, kila la heri.
Asante mama yangu, nashukuru sana kwa baraka zako.
Kila la heri mdogo wangu.
Asante kakaangu. Ila sivyo unajisikiaje hali yako?
Namshukuru Mungu, niko salama kabisa mdogo wangu. Yaani hali ya jana ile imetoweka kabisa, niko vizuri
Ni vizuri kaka, yaani Mungu ni mwema. Kama unajisikia vizuri, maana hali ya jana ilikuwa inatisha kabisa. Nashukuru Mungu kwa ajili yako.
kabisa mdogo wangu.
Aya kaka, mimi nataka nitoke kidogo niende mjini nikajinunulia vimahitaji vyangu, then nitarudi.
Shamte, hivi mkeo yuko wapi? Sijamuona ujue toka kumekucha.
Yuko ndani amelala. Ila mama, leo Mungu akijalia tutakuwa na mazungumzo na nyinyi na kikao na nyinyi, kuanzia wewe, Amina na Nana mwenyewe pia.
Sawa mwanangu, itakuwa vizuri sana na na imani utataka kuiponya nafsi yako. Mimi niko tayari kukusikiliza mwanangu, chochote utakachoongea, ili mradi tu nafsi yako ikabaki na amani na huru.
Nashukuru sana mama yangu. Karen, vipi? Habari yako?
Salama tu Sam. Sasa mimi Shamte ameniagiza kwamba nikuulize unahitaji shilingi ngapi ili akupatie ili uweze kumpatia ile nyumba. Maana kwamba nimemwambia kwamba ulikuwa unataka kwenda kuikopea mkopo ile nyumba yake ili upate hiyo pesa. Kwa naomba unitajie ni shilingi ngapi ili nikamwambie.
Oh, vizuri sana. Kama mmeamua kunigea hela wenyewe, vizuri. Mimi sina shida na ile nyumba. Unajua nini Karen? Mimi nina sehemu pa kukaa. Hapa nilipo ninapokaa pananitosha sana. Kiasi ninachokihitaji ni kama milioni 10 tu. Inatosha kabisa kuwagaia hati ya nyumba na nyie kunipa hizo pesa.
Oh, basi sawa. Ngoja nipeleke taarifa na imani kwenye mida kama jioni jioni hivi nitakutafuta. Ila tukikutana naomba uje na hiyo hati ili tuweze kufanya mabadilishano.
Basi sawa, hamna shida, nitafanya hivyo.
Wanasema nini tena hao? Wanahitaji nini tena sasa hivi? Si ulishawaambia kwamba ile nyumba unaenda kuchukulia mkopo? Eh?
Ndiyo mke wangu, ila kuna jambo zuri sana. Wamesema kwamba watugaie pesa then ndo tuwape zile hati. Mimi naona ni jambo zuri zaidi kwa sababu watatugea pesa bure bila malipo wala nini.
Oh, kama ni hivyo basi ni vizuri. Basi nenda kachukua hizo pesa mpenzi wangu ili tuweze kuhama hapa. Tuepukane na huyu mwanamke. Sawa? Sam, habari yako, habari ya toka muda ule tulivyoongea. Vipi?
Fresh tu. Vipi, mzigo umekuja nao au ndo zilikuwa tu ni porojo? Eh? Kwani nikuulize Karen, mbona mnaipambania sana ile nyumba? Eh? Yaani kama kuna kitu cha ziada mule ndani. Unajua mimi ile nyumba sijai kuishi, nimebadilisha tu zangu majina nini, basi nayo. Eh? Kuna nini cha ziada mule ndani? Au kuna mgodi nini mule?
Wala hata sio Sam. Shamte anapambania nyumba yake aloijenga yeye mwenyewe. Ndio maana tukakwambia Unahitaji wa shilingi ngapi? Unahitaji wa shilingi ngapi? Ili aweze kukupatia uwezo wa kukaa nyumba yake. Hataki mambo yawe mengi sana. Ana uwezo wa kukushtaki ndiyo, ila akaona isiyo vyema. Waongee na wewe tu kirafiki. Apate nyumba yake, akupe unachokitaka basi. Anajua kabisa mke wake alikosea. Kwa hiyo hataki kukosea chochote katika hicho. Anataka tu nyumba yake basi.
Oh, basi hamna shida. Ni hiyo milioni 10 tu.
Umekuja na hiyo hati lakini sije kama tunacheza mchezo wa buyu hapa. Hela ninazo hapa, milioni 10 cash. Ila nihakikishie umekuja na hiyo karatasi.
Ah, Karen, mimi kwenye hela yani sina mchezo. Karatasi nimekuja nayo hapa. Tena nimeiweka kwenye lamination vizuri kabisa. Ninayo hapa. We nipe tu hizo hela, mimi nikukabidhi ile karatasi lenu, mimi nisepe zangu.
Okay, basi naomba tuende hapo mbele kidogo. Maana naona hapa ni sehemu ni ya wazi sana. Naomba tuende hapo mbele kidogo, kuna kijificho ili niweze kupatia hizo pesa, then wewe unipe hiyo hati. Au unaonaje?
Sawa tu, hamna noma, ni fresh tu. Yaani umekuwa mwaminifu sana. Nimehesabu hapa nimeona zimetosha kabisa. Yaani Karen, mimi hiyo nyumba siitaki tena. Amueni nyinyi mtakachoifanya. Mkae muuze, mtajua nyinyi, mradi mimi chapata changu. Hati lenu hilo hapo. Sawa bibie, kwa heri.
Asante Sam kwa kuwa muungwana. Japo ilikuwa ni ngumu kidogo kukushawishi kufanya vitu hivi. Ila tunashukuru sana na utakuwa umeiponya nafsi ya mwanaume mwenzio. Japo atakuwa ameingia hasara mara mbili, kutoa tena pesa, kukulipa wewe, hizo hela angepeleka kwenye investments zingine zingemuongezea kipato chake, ila ameamua kuikomboa nyumba yake aepukane na aibu. Sam, nashukuru. Sam, nashukuru. Kwa heri. Ngoja nikuache.
Poa, hamna shida mama la mama. Nashukuru sana. Kijana, nyosha mikono juu, uko chini ya ulinzi kuanzia sasa. Na ukijaribu kunyanyua hizo miguu zako kukimbia, utaona cha mtema kuni. Sitakuonea huruma, nitakuchapa risasi. Naomba unyoshe mikono juu. Kwani mimi nimefanya nini? Nimefanya nini mpaka ninyoshe mikono juu? Eh? Nimefanya nini wewe askari?
Sam, kulikoni tena? Mbona na mapolisi unaonyesha mikono juu? Kuna shida gani?
Karen, sielewi hata mimi shida ni nini. Yaani najikuta tu nimeambiwa hapa eti ninyoshe mikono juu na nikijaribu kukimbia itachapwa risasi. Kosa langu ni nini? Eh?
Sam, unanichekesha sana. Hivi kwa akili zako ulijiona mtoto wa mjini sana, hakuna wa kukushinda wewe kwenye trick, si ndio? Sasa hapa umekamatika. Sam, mjifunze, mjini ni akili na connection. Sawa, uko na akili tu, connection huna. Pole sana, hawa ni wa kwako, umesikia? Na mimi ndio nilosababisha yote haya. Haiwezekani udhulumu nyumba ya mtu alafu baada ya hapo utake kulipwa fidia ya hiyo nyumba ambayo sio yako. Sawa sawa, kazi kwako. Pole.
Karen, Karen, utanitambua. Wewe ndio umesababisha haya yote. Ina maana ulikuwa unacheza na akili yangu. Karen, umefanya nini? Nilikuamini, kumbe ni muongo. Unasababisha mimi nikalale jela. Karen, nakuhakikishia nisipofungwa nitakuonyesha wewe rangi yangu halisi.
Nadhani unijui vizuri.
Utanionyesha nini ambacho sijaiona hapa duniani, Samson? Kumbuka hii ndiyo hatima yako. Mwisho wa ubaya, kumbuka ni aibu. Hii ndo aibu yako. Mngemalizana we na yule demo wako, ingekuwa shida nini? Si alipewa nyumba yake ile ambayo unaishi sasa hivi. Ungeidhurumu ile pale, wala hata isingekuwa shida. Lakini hukutosheka, ukataka kudhulumu. Umedhulumu na nyumba nyingine ambayo ye hahusiki kabisa. Hii ndio faida yake Samson, na nitahakikisha utalala jela, utauzia jela mpaka haki ya mtu ipatikane. Sawa sawa, weka akilini, sio kila mtu mjinga kama wewe. Pumbavu. Afu afande, naomba usikilize ile. Amenitishia maisha. Naomba uandike shtaka lingine atakapofika. Sawa eh? Sawa sawa.
Karen, nione huruma. Mimi niko tayari kurudisha chochote. Karen, ndoa yangu bado mpya. Naomba unisaidie mimi. Naomba unisaidie. Nisiende kulala rumande. Karen, nitarudisha kila kitu ambacho sio changu ili tu niwe huru. Tafadhali sana.
Mimi sina cha kukusaidia Samson. Kesi ishafika kwenye mikono ya sheria, sina namna. Inabidi ni kupambana nayo tu.
Karen, naomba basi mwambie mke wangu, umtaarifu nimepata matatizo, umweleze tu kila kitu, aje hata aniwekee dhamana leo niweze kulala nje. Karen, mimi nitajitia mikosi kulala rumande. Karen, naomba unisaidie Karen.
Wala hata usihofu kuhusu mawasiliano. Samson, unakokwenda huko ni kuna watu pia wanatumia hizi teknolojia. Simu haziwezi kukosekana. Watakupa simu kama ni sheria yao, watakupa, wasiliane na ndugu zako. Sawa, mimi siwezi kumwambia mke wako hata kitu kimoja. Sawa, uende wakikupa simu, ongea mwenyewe kwa mdomo wako kwamba mke wangu ni hiki na hiki na hiki, au labda yeye naye pia anajua bwana, tulipanga hivi, basi kimegeuka kimekuwa hivi. Ndo hivi imetokea kwamba sasa hivi nimekamatwa, niko polisi. Basi, ila kwa upande wangu sina msaada wowote. Haya, na hizo pesa sio haya, na hizo pesa sio zangu, ni za TAKUKURU. Huna chako Sam, itabidi zirudi kwenye ofisi. Naziomba.
Oya kijana, ongoza njia tuende kwenye gari.
Madam, naomba fanya kama tunavyokubaliana. So utaenda na hili begi la pesa kumpatia ili ujenge uaminifu zaidi. Hizi hela ni za moto, hizi hela ni za TAKUKURU, taasisi ya kupambana na rushwa. Sawa, ukimpatia hizi, sisi tuna namba zetu za hizi pesa, kwa hiyo tutamdaka tu pale pale, wala hata sio muda mrefu. Sawa eh? Nitashukuru sana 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 ofisa, yaani nashukuru sana kwa ushirikiano wako unaonionyesha. Asante. Na ukumbuke usije ukajichanganya ukampatia pesa eneo ambalo hatujalipanga. Utakuwa umeikosea ofisi na jeshi la polisi pia. Utampatia hilo begi na sisi hatutakuwa mbali na eneo mliopo. Sawa. Na usije ukamwacha akaondoka. Mzuge mpaka pale ambapo sisi tutafika. Sawa. Nitafanya kama ulivyonielekeza, wala sitaenda kinyume na wewe. Nashukuru.
Ngoja basi mimi niende nikawasiliane naye ili tuweze kumpata mtuhumiwa wetu. Sawa, nakutakia kila la heri. Sam bana, ujanja wote wa mjini ule. Hatimaye nimemkamata kama kuku. Yaani kama kuku. Asicheze na sisi watoto wa mjini. Mwenzangu ni wa mjini lakini hajajanjaruka zaidi kama mie. Sasa hapa moja kwa moja niende kampe taarifa Shamte. Na imani atafurahi sana kaka wa watu. Kazi nimeimaliza sasa. Atapambana yeye na mkono wa sheria huko mbele.
Vipi binti, kuna shida yoyote au umekosea masharti? Nikwambie tu, kama umefanya kukosea masharti, jua hiyo kazi haiwezekani tena. Jua hivyo tu, mizimu itakasirika sana kufanya kazi moja msimu wote. Umenielewa? Mjukuu wangu, vipi tena? Kimya kimya namna hiyo, kuna nini? Umekumbwa na nini? Mwadawa, umekumbwa na nini? Niambie, labda naweza kukusaidia.
Wewe mzee wewe. Wewe mzee. Unahofia sana mimi kukosea masharti, si ndio? Sasa time hii nitakosea masharti kwa sababu yako. Niko radhi kukosea hayo masharti.
Unanipiga mimi kibao. Unanijua mimi ni nani? Unanijua mimi nina nguvu gani? Binti, hujionei huruma eh? Hujionei huruma. Unawezaje na unaanzaje kunipiga mimi kibao? Sasa nitakuonyesha. Nitakuonyesha kabla hujavuka hapo mlangoni. Umenipata?
Unajua nini we babu? Nitakuonyesha mimi kabla wewe hujanionyesha hivyo ambavyo unaweza kunionyesha. Hivi unawezaje? Unawezaje na kuuliza? Unajitia eti naeka tu dawa. Hakuna kingine. Wewe wakunitia mimi mimba. Wewe kizee wewe. Wewe kizee wewe, unanitafutia kesi naona. Mimi nilivyo mrembo hivi, hatufanani hata robo mimi na wewe. Nilikuwa namtunzia James wangu, leo hii wewe unanipa mimi mimba. Kirahisi tu. Nitakuonyesha. Nakwambia nitakuonyesha. Si unajitia Kalumanzila eh? Sasa mimi ni Kalumanzila ile top kabisa. Sawa.
Mimi nikutia mimba saa ngapi? Eh? We binti, hivi unajisikia unavyoongea?
Jisahaulishe tu. Jisahaulishe sana. Nitakukumbusha muda sio mrefu. Hivi ulivyokuwa unajifanya unakandamiza unakandamiza pale, si ndo dawa peke yake? Nitakukumbusha.
We binti, umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa na kuuliza? Hebu nitoke hapa. Hukujua kama ile ni dawa? Eh? Ni dawa tu ile mimi nimefanya. Iweje leo unaambia kwamba mimi nimekupa mimba? Eh? Afu Mwadawa binti, hebu nisikilize kwanza. Usione yote haya ni yametokea. Mimi nilikuwa nishaanza kukupenda wewe. Ndio maana nikaamua nitengeneze dawa kama ile. Niliona unateseka sana kumfuatilia huyo James. Ndio maana nikatengeneza dawa namna ile ili niweze kukupata kwa namna ile. Kwani hukufurahi tu binti yangu? Eh? Hukufurahia?
Aka, we mzee wewe, unaongea hata ujisikia aibu. Nimekuja na mada zangu hapa kusema kwamba namhitaji James. Leo hii umechukua hiyo ni fursa kwako, si ndio? Kawasalimie ahera.
Hayo ndio malipo yako. Pumzika kwa amani, Mzee Kalumanzila. Utanisamehe sana, na hiyo mizimu yako inisamehe sana, lakini nisingeweza kukubali unipatie mimba, na wakati hela yako nishakulipa na umekwenda kinyume na matakwa yangu. Siwezi kukubali. Rest in peace. Yani ina maana mimi naenda kuzaa kitoto cha kiganga? Hapana, siwezi kukubali, siwezi. Familia yangu nitaiambia nini? Pamoja na dini yangu yote kuishika dini, babangu mzee wa dini, kumbe mwanao nilikuwa nahangaika na ushirikina, shirki. Nitaitenda tu hii dhambi, lazima nikatoe hiki kiumbe. Siwezi kuzaa na mganga mimi. Kwa kweli natoa James ndio kusudio langu, lakini nimekuja kupata kitu kinyume kabisa. Nikikaa na hii mimba James atanikataa mazima. Siwezi, siwezi kabisa. Niwahi kurudi sasa, niende kwa James. Siku imebaki moja tu, isije ikaisha na hii sijaonana na kipenzi changu nikamkosa kabisa. Maisha yangu bila James hayaendi, nahangaika sana juu yake. Siwezi kumkosa hivi hivi, lazima niwahi niende nyumbani nikatoe hizi nguo za damu damu, nijiandae niende kwa James usiku huu huu.